Zikashinda.
Gemu nitakwambia itaamuliwa na vitu vingi sana. Kwanza ni maandalizi ya benchi la ufundi. Makocha wa pande zote mbili watawasoma vipi wapinzani wao na ku approach game kwa namna ambayo itakuwa rafiki zaidi. Lakini pili nitakwambia ni utayari wa wachezaji. Yaani mashabiki siku zote huwa wapo, ni mchezaji wa 12 ndio maana anakuja kwenye namba ya mwisho kabisa baada ya wale 11 kutangulia. Kwa hiyo utayari wa wachezaji kwenye mchezo huu ni moja ya kitu ambacho kitachagiza. Na utayari wenyewe ninaozungumza kwanza ni kutumia kwa usahihi kabisa mbinu atakazopewa na mwalimu. Yale maelekezo atakayopewa watayafanya kwa usahihi kabisa. Haishii hapo tu. Utayari wa wachezaji pia upo kwenye kujitoa, yani kuweka ile level yako juu kwa kupunguza makosa ndani ya mchezo. Concentration kuwa kubwa, kufanya kilicho bora kwa dakika zote 90. Tunaelewa kwamba kwenye huu mchezo unajumuisha wachezaji walio bora kwa pande zote mbili ndani ya dakika 90. Wachezaji ambao kila mmoja akiconcentrate kwa asilimia kubwa, maana yake vitu vingi vitafanywa kwa usahihi sana ndani ya mchezo, kwa maana kwamba wale wenye majukumu ya kujilinda watajilinda vyema, wenye majukumu ya kushambulia watashambulia vizuri. Kwa hiyo kama kila mmoja atafanya ufanisi kwenye maeneo yake, tegemea kushuhudia mchezo wenye ugumu na ushindani mkubwa. Pressure inaongezeka na kuwa kubwa zaidi kwa sababu timu hizi mbili hasa mashabiki wanatambua wazi kabisa kwamba huu ni moja ya mchezo utakayetoa taswira nani anakwenda kutoa ubingwa msimu huu, kwa sababu ukitazama vilabu vyote viwili tofauti ni alama 4 of course, lakini Simba na mchezo mmoja mkononi.
Yeah, alama Ana mmoja, yeah.
Kwa hiyo kama Simba angekuwa amecheza mchezo wake na kama ameshinda, tutolee hiyo mfano, maana yake ni kwamba tofauti ni alama moja. Sasa kwa tofauti ya alama moja, wote ukiwatazama kwenye michezo mingine, yani kucheza dhidi ya kina Namungo, kina JKT, humuoni kama kuna mtu ana mpango wa kudondosha alama kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo eneo pekee ambalo wewe utajustify, utajihakikishia kwamba nakwenda kutoa ubingwa kwa msimu huu ni kwenda kuchukua pointi mbele ya mpinzani wako. Sasa Simba wameimarika kwa msimu huu tofauti na misimu miwili au mitatu iliyopita, lakini at the same time Yanga hawajafanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo inaleta taswira kwamba msimu huu wanaenda kukutana kukiwa hakuna mnyonge.
Hakuna mnyonge.
Na utakumbuka zaidi kwamba hata kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza waliokutana Simba walipoteza, lakini kwenye mazingira ambayo watu wengi waliona vitu chanya vingi kutoka kwa Simba kwa mchezo.